Wilaya hii ya Kahama ni kubwa sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, lakini mkandarasi wa REA tunapewa mmoja tu kwa majimbo yote matatu. Tunapata wakati mgumu sana. Wakati mwingine naweza kulaumu uwezo wake ni mdogo, lakini jiografia ya eneo ni kubwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninakuomba kila jimbo na kila halmashauri iweze kupata mkandarasi wa REA, isiwe mmoja kwa wilaya ya Kahama. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Kahama ilipo kwa sasa hivi inastahili kuwa na mkoa wa KITANESCO. Umeme unakatika katika kwa wingi, wananchi hao wanateseka sana, wafanyabiashara wanaumia sana. Tunaomba, bei ya jenereta imekuwa kubwa, tunaomba tupewe mkoa wa KITANESCO ili na sisi Ushetu na Msalala tuweze kupata huduma nzuri ya umeme, vijana wetu wafanye kazi usiku na mchana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, habari za leo?
Nzuri, habari ya huko?
Huko tunaendelea vizuri.
Ndio.
Niko hapa kwenye mkutano wa hadhara na mamia ya watu wa Kahama
Oh, ndio.
na wabunge wao wametoa ombi la wilaya ya Kahama kupata mkoa wa KITANESCO
Oh, ndio, ndio.
na wananchi wamewaunga mkono kwa makofi mengi kwamba ndicho wanachokitaka, na mimi katibu mkuu wa CCM nawaunga mkono.
Ndio. Ah, hongera sana. Hongera sana katibu.
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hebu ongea na wananchi hawa, una jambo gani la kusema kuhusu ombi hilo la wananchi?
Ndio. Asante sana katibu mkuu. Kahama oye! Ndio katibu mkuu, nitaka tu nieleze kwa kifupi kwamba tulipata maombi ya waheshimiwa wabunge wa Kahama, Mheshimiwa Idi Kasim, Mheshimiwa Cherehani pamoja na Mheshimiwa Kishimba, na sisi tumefanya uchambuzi mkubwa kwenye maeneo ambayo tunaanzisha mikoa ya KITANESCO. Kwa Kahama ni mkoa ambao moja utajengwa refinery kubwa sana ambayo ni Multi Metal Refinery itakayokuwa inafanya uchenjuaji wa madini ya Kabanga na maeneo mengine. Kwa hiyo kutahitajika umeme mwingi sana. Lakini pili, Kahama kuna mgodi mkubwa sana wa buri ambao unatupatia mapato mengi. Baada ya kufanya uchambuzi tumejiridhisha pamoja na kilimo cha tumbaku kinachofanyika upande wa Ushetu na maeneo mengine, tumeona ni muhimu sana kusogeza huduma kwa wananchi kwa sababu wanahitaji umeme. Na kwa hiyo mwaka huu wa fedha tunakamilisha uchambuzi ili tuanzishe mkoa huo wa KITANESCO wa Kahama. Ombi la waheshimiwa wabunge tumeshalipokea na tumelikubali, na serikali tayari tutaleta mkoa wa KITANESCO Kahama ili wananchi waweze kupata huduma ya umeme kwa karibu. Tuongeze substation ya Buzwagi iwe kubwa zaidi, na wananchi wa maeneo hayo, kwa sababu ni maeneo ya uchimbaji madini, kuna migodi midogo midogo mingi inaendelea kujengwa ambayo inahitaji umeme, na kwa hiyo kuwabakisha Shinyanga ni kuongeza mzigo mkubwa na kuchelewesha huduma. Kwa hiyo nachotaka nikuhakikishie tu katibu mkuu na wananchi wote, kwa kuwa wananisikiliza, niwaambie tu kwamba Ikaking'omba ndito unkoa guliza CCM oye!
Nakushukuru sana sana. Tena unapoongea Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu,
Ndiyo katibu mkuu.
ongea kwa adabu. Mimi nimetawazwa kuwa mtemi eh?
Hakuna neno mheshimiwa.
Haya, waambie wananchi CCM oye, tuagane Naibu Waziri Mkuu.
Wananchi wa Kahama, CCM oye! Mama Samia oye! Nataka niwahakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wana Kahama na anawapenda kwa sababu ninyi ni watu wachapakazi, mnazalisha mapato mengi tunayopata kutoka mkoa wa Kahama. Tutahakikisha umeme wa uhakika unapatikana. CCM oye!
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru sana sana. Makofi kwa Naibu Waziri Mkuu.